Ajitokeze Mtanzania mmoja aseme kuwa Harmonize alipaswa kulipa milioni 10 baada ya kwenda kuhudhuria msiba wa Jasiri Mwongoza Njia. Kama nchi ilisimama kwenye msiba wa Ruge, wakina mama walitoka barabarani kutandika kanga kuhakikisha wanamzika Ruge. Harmonize alipaswa kufanya vile kwa sababu huyu ni muasisi. Alisema huyu ni muasisi wa mziki wa Bongo Flava. Huyu ndio mzawa, aliwatoa. Hata huyu anayesema amenitoa ametolewa na huyu. Inapaswa nende nikamzike. Leo nakwenda kumtoza milioni 10. Hii laana itawatafuna wote walokula ile hela, wote. Na malipo ni hapa hapa duniani. Niliwahi kuambia malipo ni hapa hapa duniani, na huu mwanzo tu. Huu ni mwanzo.
Mwanzo.
Yatakuja mengi. Nimesikia kuna wasanii wanatoka mikoani wanakuja, nao walishatapeliwa. Kuna wakina mama waliambiwa wanapewa kodi, walirekodiwa na wanaandamana. Nasikia Jumatatu wanafanya presi, waliambiwa watalipiwa kodi kaya 500, wakajitokeza wakarekodiwa, amelipiwa mmoja, wamesema wajitokeza. Walemavu wote walidanganywa, wamejitokeza. Jumatatu wote watakuja kuzungumza, na huu ndio mwisho.
Kuna moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii nikaisoma vizuri, naomba niinukuu sasa kwako. Hiyo comment inasema kuwa Harmonize ni moja kati ya watu ambao ni first born wa WCB alikuwa na alikuja kipindi kigumu sana, kipindi ambacho Diamond amefungiwa na media zote Tanzania kuchezwa kwenye radio station pamoja na TV station.
Harmonize wakati anatoka nani huyo ulomsema hajawahi kufungiwa. Mimi nilikuwepo hapa na tuliwahi kufanya nao interview wote wale. Harmonize, Rayvanny na huyo ulomtaja, wote tumefanya nao interview hapa. Alifungiwa wapi? Urongo, badilisha swali. Mimi nilikuwepo hapa na kwenye interview hapo, ingia katika YouTube, andika exclusive interview ya huyo ulomtaja Harmonize na Rayvanny, walikuwepo studio pale.
Lakini
Badilisha swali. Badilisha swali la urongo hilo, maswali ya kutunga mimi siyataki.
Okay, sawa. Mwijaku, kile ambacho Harmonize ameweza kukisema kina ukweli asilimia ngapi?
100% Harmonize hata Mungu akitokea amemchukua leo, akimchukua atakuwa amekufa akiwa huru, nafsi yake imesuzika. Ni mtu ambaye hatakuwa na kinyongo. Ogopa mtu akiwa na kinyongo. Harmonize ameongea, na alichokifanya Harmonize jana, amekwenda kuwakomboa wasanii wa Tanzania. Mimi naongea na Mbosso, naongea na Zuchu, wanasema tuna kimoyo, tunashukuru Mwijaku tumekwenda kukomboka. Wameenda kukomboka. Imagine wewe ulikuwa unategemea kama Mbosso anachukua 30% katika 100%. Zuchu anachukua 25% kweli? Lakini kwa interview aliyoifanya jana ndugu yangu Harmonize, wote wanaenda kupata 50 kwa 50. Nakupeni wiki mbili tu. Mwezi mwaka ugeuki huu wanachukua 50 kwa 50, waanze maisha. Lava Lava hajulikani mbinguni yupo, ardhini hayupo.
Anakata asilimia ngapi?
Anachukua 15%.
Lakini ana gari, ana maisha, tunaona vile ana role nzuri.
sema.
Magari kila mtu anakopa. Wewe ninazo kwa sehemu unakopa gari unapewa unaendesha. Magari si unakopa mdogo wangu. Hata wewe ukitaka gari mimi nakupeleka. Mtafute mtu anaitwa Francis Mgaya. Anakupa gari unalipa laki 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 laki.